Ofisa uhamiaji mkoa wa Songwe amesema idara hiyo imefanikiwa kuwakamata wahamiaji hao haramu, baadhi yao wakiwa nyumbani kwa wanandoa hao wanaodaiwa ndio mawakala wa kuwasafirisha wahamiaji haramu baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wasiri.
Kwa hiyo katika hao wahamiaji haramu ambao tumewakamata, raia wa Ethiopia wako 16, raia wa Bangladesh wako wawili, raia wa Somali wako watatu na raia wa Tanzania ambao ni mtuhumiwa yuko mmoja. Yule ni mume wa huyu mama ambao na yeye alikuwa anashirikiana na mke wake katika usafirishaji wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo tutamjumlisha na wahamiaji haramu wengine, na yeye ni mhamiaji haramu, pamoja na kwamba yeye makosa yake yatakuwa mengi zaidi. Kutakuwa na usafirishaji wa wahamiaji haramu, yeye mwenyewe ni mhamiaji haramu, anahifadhi wahamiaji haramu na ana facilitate, anawezesha wahamiaji haramu kupita katika nchi yetu. Kwa hiyo hali halisi ndio iko hivyo.
Kwa upande wake, Nasra Abdi anadaiwa kuwa wakala wa wahamiaji hao amekana kuhusika na tuhuma hizo na kudai kuwa ni mazoea ya watu kukusanyika nyumbani kwake, huku mmoja wa wahamiaji hao akiwa amekana kutowajua wenzake.
Ametoka ya Kenya. It's my problem, my brother. Me, the first time from to Kenya, me, I'm driver. That's why it's not first time I'm coming to Tanzania for next time. That's why my aunt for living to Dodoma, the border bust. That's why my aunt, I call him, there's no work in the phone. Because sometimes my passport for the expired is for only one day. That's why some maybe I'm going the immigration, I want to add for the time for my passport. Sometimes I'm coming back to my country in Kenya, that's why. I don't know for this group. Only me alone, yeah.
Mimi shida hata kuongea. Basi siwezi hata kuongea. Yangu tumekutana tu, lakini nimeona tu sehemu wamekusanyika ndo, lakini sio mimi. Wametukuta tu hivyo hivyo. Eh, ni mara ya kwanza.